Kwa majina naitwa Mudasiri Adamu, ni mzaliwa wa Zanzibar, ila kwa sasa naishi Dar es Salaam, Goba. Katika safari yangu ya uigizaji nimeanza nikiwa toka mdogo na nilikuwa napenda sanaa kuanzia darasa la kwanza. Hivyo imenivutia sana katika uigizaji wangu ambao nilikuwa naanza kufanya, na pia nilikuwa kuna watu ambao napenda kuwaangalia, kuwatazama kipindi hicho, akiwemo Kanumba, Mwalimu Steven Kanumba, pia na Wema na Irene Uwoya. Pia ni watu ambao wamenishawishi sana kwenye sanaa yangu. Mpaka sasa hivi tayari nishafanya filamu moja ambayo ilikuwa inarushwa Azam TV mwaka juzi 2023, ambayo ilikuwa inaitwa Kosa Moja. Cha kwanza kabisa ni kuwa niko shuleni kipindi ambacho tunafanya fanya mazoezi hapa na pale. Kuna kitu ambacho nilikuwa nimefanya, kuna mtu akawa ameona, akawa amependezewa na kile ambacho mimi nimekifanya na kuniita kuniambia kwamba kwa nini usifanye mazoezi ya kuwa mwigizaji. Ni kitu ambacho nilikuwa napenda kwa kipindi hicho, lakini nilikuwa bado sijajua kwamba nitafaa sehemu ipi au nitafiti sehemu ipi. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi hotelini na kipindi hicho nilikuwa na connection za watu kama kina Mwanya pamoja na Hakika Ruben. Pia ilivyotokea hiyo nafasi, nakumbuka Hakika alinipigia simu, ilikuwa kwenye mida ya saa 3 hivi ambao mimi nilishatoka shift kazini, na kazini tulikuwa tunafanyia pale Nefaland Hotel. Kwa baada ya kunipigia simu akanielekeza, nikamwambia kweli naweza nikafanya. Kwa ikabidi nifike mpaka pale kazini kwangu ambako nafanyaga kazi kila siku. Nikafika, nikapewa script ambayo ilikuwa natakiwa kucheza kama manager wa hotel. Pia nashukuru Mungu nilifanya vizuri na ikatiki. Ni changamoto zipo, lakini changamoto ambazo nakutana nazo ni zile ambazo kuna kipindi naweza nikawa kazini na nahitajika niende nikashoot, kwa nakosa muda ambao upo kamili wa kwenda kushoot video. Impact ipo kwa jamii na sisi wenyewe tu wasanii kama wasanii tukijitoa tunaweza tukafikia mbali, na pia hata Tanzania kuna watu wengi ambao wanaweza wakapush hii game ambayo sisi sasa hivi tunaendelea nayo tukafika mbali pia. Kwanza kabisa changamoto kubwa iko kwenye soko, kwa sababu wengi tulikuwa au tunafanya bidhaa ya kuuza online, lakini sasa mpaka watu waifahamu account ama channel ambayo sisi tunaweka maudhui yetu au kazi yetu inakuwa kidogo ni ngumu kuwafikia watu. Uigizaji ni kuna kujifunza pamoja na kile cha kuzaliwa nacho, I mean kipawa namaanisha cha kuzaliwa nacho. Pia unaweza ukawa na kipaji lakini kuigiza ukawa bado lazima upitie darasani kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Katika vitu ambavyo nimejifunza katika madarasa ambayo nimepitia na sasa hivi niko, kitu ambacho kimenifunza ni cha kwanza, tuwe wavumilivu kwa kile kitu ambacho sisi tunatarajia kufanya au kitu ambacho tunafanya. Pia kitu kingine ambacho ni naweza kusema ni kujitengenezea nafasi au jina kwa namna moja ama nyingine. Pia ni kujifunza kwa namna moja kwamba lazima tuwe tuna mpangilio ambao labda nikipewa script hapa ama kuna vitu ambavyo mimi sivijui, yule ambaye ananiongoza kuna vitu ambavyo anavijua, kwa lazima anielekeze. Kwa ni muhimu kufanya mazoezi tukiwa kwenye group zetu. Mimi katika mazoezi ambayo nayafanya sana sana ya hisia pamoja na umakini ni vitu ambavyo nafanya mara kwa mara. Kwanza kabisa natakiwa kufanya research ya kabila au taifa fulani na kujifunza kile ambacho kinafundishwa. Mbinu ninayo ambayo mwanzo nilikuwa nafanya kwa kama kujitoa kwa ni kila kitu, lakini kwa sasa hivi nimejua kwamba ukijifunza ndio unaelewa na kufahamu baadhi ya vitu. Nilikuwa tu najitoa pasipo kuwa na maana yote ya msingi. Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, pia sio kama mtu tu anaweza akakurupuka akaja kufanya bwana mimi nataka kufanya hiki. Hapana. Ni kitu ambacho ni wewe unatakiwa ukijenge kwa mazoea au pia kwa tabia, kwa sababu ni sio kitu ambacho unaweza ukafanya labda oh mimi naenda kufanya kitu fulani. Hapana.
Mimi kwa upande wangu mwigizaji bora nasema ni yule mwigizaji ambaye anayependa kujitoa na anafanya vile ambavyo anatakiwa au amefundishwa kufanya. Katika nafasi ambazo napenda kuigiza ikiwemo kwenye maisha ambayo hali duni, pia kwenye maisha ambayo mengine naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ni kwenye maisha yale ambayo sio mazuri sana, mimi kama ya Kitanzania zaidi. Sana sana natumia tabia sana ya kuwa ni mtu ambaye ni mkorofi, lakini sio sana, au ni mtu mjeuri kupita kiasi, lakini sio hivyo ambavyo labda yeye ataweza nichukulia, lakini ni karakta ambayo napenda kucheza ni ujeuri sana sana, ni mtukutu. Pia mimi kama mimi napendelea uigizaji wa kwenye jukwaa pia ambao unanipa confidence, ambao nakutana na watu wengi ambao wananitazama kwa muda huo,